Huenda kipindi au muda wa kuweza kutumikia urais, yani the presidential term limit nchini ikaweza kubadilishwa hivi karibuni ili tu iweze kumruhusu Rais William Ruto kuweza kutumikia taifa la Kenya kama rais zaidi ya miaka 20. Hii inaibuka baada ya viongozi au wanachama wengi wa chama cha UDA kuweza kujitokeza kuanzia siku ya jana na kuweza kumuunga mkono Salah Yakub ambaye ni mbunge wa UDA kwa ombi lake la kuweza kuruhusu William Ruto kuweza kurule ama kuongoza nchi ya Kenya zaidi ya miaka 20 kwa kuweza kupitisha sheria mpya ambayo itaweza kuruhusu rais yoyote nchini kuweza kutumikia nchi zaidi ya miaka 75. Hata hivyo, Samson Cherargei ambaye ni seneta kutoka kaunti ya Nandi siku ya leo, yeye pia ameweza kujitokeza na kuweza kuunga mkono suala hilo la kuweza kumruhusu Rais William Ruto kuweza kuwania kiti hicho cha urais zaidi ya mara 4 na hata hivyo kuweza kutumikia nchi ya Kenya zaidi ya miaka 20. Nikisoma taarifa hiyo ama ripoti yake Samson Cherargei, nikinukuu, alisema hivi: UDA is the epitome of democracy and the rule of law. Salah Yakub is within his right to push this amendment. Let's listen first. I shall support in the Senate. This is a conversation that might happen in future by Kenyans on scrapping of term limit of a president. Samson Cherargei aliweza kunukuu. Hata hivyo, Samson Cherargei aliahidi ya kuwa endapo sheria hii itaweza kupitishwa, basi ataweza kuiunga mkono na kuisupport ndani ya Seneti. Na hata hivyo akafichuka ya kuwa huenda hivi karibuni au mbeleni taifa la Kenya likaweza kushuhudia rais akiweza kutumikia nchi hii zaidi ya miaka 20. Na hii yote imeweza kusababishwa na baadhi ya wabunge wa UDA ambao wameibuka na suala hili na kutaka kupitisha sheria hii. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi kuhusiana na ripoti yake Samson Cherargei ya kuweza kufichua ya kuwa huenda hivi karibuni sheria hii ikaweza kupitishwa na Ruto kutumikia nchi ya Kenya zaidi ya miongo 4? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.